Au zitashuka chini kwenda kusugua kwenye kioo cha jicho. Kadri siku zinavyoenda, kile kioo kinakuja kupata makovu. Kwa yale makovu yanavyoendelea kuwepo kwenye kioo cha jicho, yanapelekea kupata uoni hafifu. Na huu uoni hafifu, kadri mtu anavyoendelea kukaa nao au zile kope kadri zinavyoendelea kuendelea kusugua, basi mwisho wa siku na umri unavyoenda anapelekea kupata upofu usiotibika. Kwa hiyo tunashauri wananchi wasitumie kope bandia, kwa sababu kope hizi ni hatari na
Muda gani mtu kufahamu kwamba yani kuanza kuleta madhara kama haya?
Madhara huwezi kuyaona kwa haraka, lakini kadri unavyoendelea kutumia, siwezi kusema ni miaka 2, miaka 3. Kuna watu wanapenda kutumia hizo kope muda wote. Kwa kadri ambavyo unaendelea kutumia ndivyo ambavyo unapelekea madhara, kwa sababu zile kope zitaenda kusugua kwenye kioo cha jicho. Kioo cha jicho ni pale mbele ambapo kuna ile raundi nyeusi. Sasa ile raundi nyeusi inaposuguliwa pale kwenye kile kioo pale, inapelekea kovu. Lile kovu linavyoendelea kukaa pale muda mrefu, kama halitatibiwa, basi kadri umri unavyoenda atakuja kupata upofu. Na huu upofu tunasema ni upofu usiotibika. Kwa hiyo utakuwa, lakini pia hata hizi kope ambazo Mungu ametupa, kama mtu atapata ugonjwa wa trakoma kupitia nzi, nzi amekuja pale amemletea maambukizi kwenye jicho lake, kama asipofanya usafi kwenye macho yake, wale wadudu ambao wanaitwa Chlamydia trachomatis, wanaleta maambukizi kwenye jicho.